Kwenye mada kidogo ya maji niingie kwenye barabara. Tunakonda. Naomba nikutwishe hili jambo mpelekee Mheshimiwa Rais. Barabara umeiona hali yake nzito, na tuna viwanda vinajengwa kwa kasi kubwa, lakini kule Tundwi Songani ambapo barabara inataka kufika kuna viwanja ambavyo Wizara ya Ardhi yenyewe imepima viwanda, eneo la viwanda 200. Tunaitaka barabara, tuko Dar es Salaam, kutoka hapa kwenda Ikulu pale ni kilomita 17. Tunaitaka lami. Hilo mimi ndio ombi langu. Maji yako vizuri, wananchi wanakunywa maji safi na salama. Ile habari ya kata hakuna. Ukiacha DAWASA, visima vya watu binafsi viko vingi vinafanya kazi vizuri. Kilio kilio barabara, tusaidie sana mheshimiwa, fikishie Mheshimiwa Rais atuone kilomita zetu 42 zimetajwa, watu mpaka wanatupia maneno. 2024 naingia kwenye uchaguzi, 25 mheshimiwa diwani, hata kura zangu sijui ziko wapi. Barabara mheshimiwa, mimi langu hilo tu.
Nashukuru sana. Leo tuko katika ile eneo la Kisarawe tu tukiangalia miundombinu ya maji ambayo inasimamiwa na DAWASA na namna ambavyo pia wananchi wamekwisha nufaika na miradi hii. Jambo la kwanza, kulikuwepo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa tanki hili kwenye maeneo haya sasa wapate maji. Ni majibu ambayo mtendaji mkuu wa DAWASA amekushayatoa kwamba sasa usambazaji unaendelea na baadhi ya mitaa katika mitaa 11 watakuwa sasa ni wafaidika wazuri wa mradi huu wa maji ambao tanki lake kubwa limewekwa hapa. Ifahamike kwamba tanki hili linakusanya maji kutoka visima saba ambavyo vimekusha chimbwa, na visima hivi visima sita vinakusanya maji yake eneo moja na kuleta hapa, na kisima kimoja kinaleta moja kwa moja kwenye tanki hili. Production ya visima hivyo saba ni maji lita milioni 70, na sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mahitaji yetu ni maji lita milioni 544. Na kwa mantiki hiyo, azma ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba mji wa Dar es Salaam wote unakuwa na maji. Lakini jambo la pili, tumekuja hapa pia ili kuangalia mwaka jana miezi kama hii maji yalileta kidogo ukorofi, kwa maana kwamba yalikuwa ni machache. Lakini mwaka huu pia nayo furaha kuendelea kuambia kwamba hali ya maji na hasa huu ubunifu mkubwa ambao pia Mheshimiwa Rais wetu amehamasisha visima kuchimbwa, vimeshachimbwa 7, bado visima 9, pamoja na kuongeza tena sehemu zingine kama hizi. Maana yake ni kwamba maji halitakuwa tatizo tena. Maji hayo unayoyaona yanakwenda yanalisha mpaka wilaya ya Temeke, lakini zaidi wilaya ya Kigamboni na hata baadhi ya maeneo mengineyo katika hizi wilaya. Lakini zaidi pia ni kwamba bado kuna kata zingine ambazo na zenyewe zitakuja tena kufaidika kwa baada ya utanuzi, kwa maana ya kata za Kimbiji, kwa maana ya kule Mwasonga moja kwa moja mpaka kata zile za Pemba Mnazi. Kwa maana yake upande huu tuna kata karibu 3 ambazo zitafaidika pia na mradi huu mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani pia amezungumzia suala la barabara. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha idhinisha fedha za kuanza haraka sana kujenga barabara ya kilomita 41. Na awali zilikuwa kama nilivyosema kilomita 42, lakini kilomita 1 imekwisha tengenezwa kwa lami, na sasa hizo kilomita 41 ambazo zimebaki ni kwamba mkandarasi ameshapatikana. Tunachokisubiria sasa hivi ni kwamba mikataba karibu yote itasainiwa kwa pamoja, na baada hapo mkandarasi atakuwa site. Kwa hiyo tunayo furaha ya kuambia kwamba pengine kabla hata mwezi huu wa 10 kuisha, tunaamini kabisa kwamba mkandarasi anaweza kuwa tayari yuko site kwa ajili ya kuanza mobilization ya resources ili mwisho wa siku mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Ni kweli kabisa kwamba niwapongeze sana management ya wilaya ya Kigamboni chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Halima kwamba upande wa Kisarawe kumekuwa na modo nzuri sana ya namna ambavyo viwanda na maeneo yake yamepangiliwa vizuri, na kumbe viwanda vikiwa maeneo mamoja mahali pamoja, kwanza ni rahisi kupeleka social services vizuri, lakini zaidi pia ni rahisi pia kuweza kumanage na mambo mengine yote. Na jambo la tatu, viwanda vikiwa vingi vinaweza vikahatarisha pia umeme kwa wale wananchi wa kawaida. Lakini tunayo furaha pia kuambia Mheshimiwa Rais ameelekeza chini ya wizara anayoiongoza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko kwamba sasa ianze kufanyika mipango ya kufanya extension ya substation ambayo iko kule Dege, ambayo pia itasave moja kwa moja umeme kuja moja kwa moja kwenye viwanda Hapa upande wa Kisarawe tu. Production, baadhi ya viwanda vinatumia megawatt nyingi. Kwa mfano kiwanda tu kimoja cha Elsaid kinatumia karibu megawatt 4 kwa production ya vitu vyake. Lakini ukiingia kwa mfano hao wenzetu wa DAWASA wanatumia megawatt 12. Na sisi katika mkoa huu wote huu wa Kitanesco tuna kama megawatt 100 kama 38 ambazo ndio zinaingia kwenye matumizi. Kwa hiyo maana yake kwa kuwa Mheshimiwa Rais amewekeza tena katika uwekezaji mkubwa wa uzalishaji wa umeme kwenye baadhi ya mabwawa, maana yake ni kwamba tunategemea kwamba swala umeme sasa litakuwa ni historia katika nchi ya Tanzania. Lakini mkumbuke kwamba ili tupate maji, kwanza tunahitaji kutunza vizuri vyanzo vya maji. Na ili tupate maji tunapaswa kuwa ni marafiki wakubwa wa mazingira. Na ili tupate maji tunapaswa pia wote tujitambue kwamba maji ni sisi na sisi ni maji, maji ni mazingira na mazingira ni maji. Kwa hiyo nitoe tena wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kigamboni, lakini pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, kwamba wenzetu wa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani wasipotunza vizuri vyanzo vya maji, maana yake mto Rufiji wote unakuwa disturbed. Na utakapokuwa disturbed, na hii Ruvu yote mnayoiona ikiwa disturbed nayo, maana yake huku sisi hatupati maji. Lakini wenzetu wametunza vizuri, na ndio maana mwaka huu mpaka muda huu tunavyozungumza maji ya Ruvu bado yana flow baharini. Wakati mwaka jana muda kama huu maji yalikuwa ya flow baharini, ilikuwa inalazimika tufunge ili tupate maji kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba tuna jukumu la pamoja la kutunza vyanzo vyote vya maji kuanzia mkoa wa Morogoro na mikoa mingine yote, na sisi kama watumiaji pia tutunze pale ambapo tunadhani hivi visima vijachimbwa mbinguni, vimechimbwa hapa. Kwa hiyo tukivitunza vizuri, maana yake mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mahali penye maji, penye umeme, penye usalama, penye barabara ndio pahala pazuri pa uwekezaji kuja kwa kasi kuweza kuwekeza katika wilaya zetu na mkoa wetu. Na sisi wakija watu hawa watu wengi, tutapata ajira, tutapata kodi, tutapata social services nzuri, na mwisho wa siku mji wetu unaweza kujicompete na mji mwingine, na mji wetu unaweza pia kukua vizuri kiuchumi na mambo yakawa ni mazuri zaidi.